Na mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye mazungumzo. Mbele yako hapo unawaona ni mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Kubwa zaidi tunalozungumza hapa ni michezo kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika. Wanakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns kutokea kule South Africa. Kama mashabiki na wanachama, mipango yao hasa ni nini? Kama klabu pengine imeshajua nini kitakwenda kufanyika, mpango wa mashabiki, hamasa asilimia ngapi? Lakini kitu kingine ambacho mbele yako unakiona, kitazama hizi sura basi utakuwa unajua ni watu gani hawa. Kumbuka ile nyimbo ya Pacome iliyoenda mjini sana. Basi hawa ndio waliohusika katika kuandaa nyimbo hiyo na kuipublish. Kitu kingine ni kwamba nyimbo ya Mudathiri, Muda Day, siku ya Mudathiri ya kupiga simu, nitakwenda kuzungumza nao wametumia muda gani kuandaa nyimbo yao, lakini mpaka kutoka taarifa walizipokeaje za kuandaa wimbo huo na mengineyo mengi. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Jamani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salama?
Salama kabisa.
Heri?
Heri kabisa.
Ni salamu alaikum au tumsifu Yesu Kristu?
Asalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Hapa
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum, zote ni salamu.
kumbe nilikuingiza mchaka.
No, hujakosea, zote ni salamu. Assalamu alaikum ni salamu ni lugha tu ya Kiarabu, haina maana nyingine ambazo kama watu wanavyotafsiri.
Ya Kiarabu. Kwa resma inapanda.
Zote zinapanda.
Zote. Kwa hiyo unafunga zote.
Mimi zote napiga.
Cha ngapi leo?
Kwetu pande zibaki kama siku tatu tumalize mzigo.
Siku tatu. Kweli?
Ya kweli.
Mbona kama sio siku tatu?
Leo lini?
Leo Jumanne.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Mzigo umeisha huo.
Umeisha. Tunaanza kula Pasaka. Bwana Mbogo, vipi?
Naam. Freshi.
Ramadhani nasemaje?
Mimi sio muongo, mimi ni kobe mzuri tu.
Kobe mzuri.
Ni kobe mzuri tu kwa sababu ya matatizo ya vidonda vya tumbo na changamoto ya kiafya, kwa hiyo imenishinda kidogo kuvumilia sana.
Kwa hiyo hata kimoja wewe bado.
Na Mungu hapendi ufunge afu unanungunika.
Kwa hata kimoja.
Yaani hata kimoja kwa kweli, sio muongo, kwa sababu hapendi ufunge huku unanungunika. Mimi sio kama Fumau. Ikifika jioni tu, oh, nimechoka, mimi sitoi maisha hili, njaa inaniuma. Hayuko sawa.
Sawa. Karibuni jamani tuzungumze. Nataka kufahamu kwanza kabla sijaenda kwenye mchezo wenu, mchezo mkubwa, nataka kwanza kufahamu wimbo wenu mpya ambao nimeusikia jana.
Wimbo wetu wa Muda Day, Mudathir Yahya, mtambo wa mabao, waziri wa mawasiliano. Ni wimbo ambao naweza kusema kwamba nilitumia dakika 15 kuandaa na ndugu yangu hapa bwana Babala Yanga. Nikamwambia bwana, njoo kwanza utie vibwagizo vyako mo. Watu wa Yanga na wajua ni yeye yule.
Ile back vocal ile.
Ya ni yeye. Baki nyingi mule kafanya yeye. Mimi nikasema hebu itika kwanza naye mwanangu.
Bwana we.
Ya, kwa hiyo ni wimbo ambao tulitumia dakika 15 na ni wimbo ambao tunaweza kusema kwamba tuliuandaa kabla ya, tulikuwa tuna beti na mwanangu.
Mlikuwa mna beti.
Tuliandaa ziko tatu nyimbo. Yeye alifikiri Dr. Aucho. Mimi nikafikiri nani yule? Jobu.
Jobu.
Ingawaje nikawa namwambia wewe hakuna mzawa. Lakini sijui kama Jobu au Muda.
Muda.
Ila tulikaa baadaye mimi na ndugu yangu tukasema tusipoteze hela, tukampa utajiri producer tutengeneze nyimbo. Hem, tupime hapa kati ya Muda na Jobu nani anastahili. Tukapima tukaona Muda kipindi cha hizi mechi 5 za mwisho alikuwa anafunga back to back. Umeona, alikuwa anafanya vizuri. Tukasema mwanangu hapa tusibeti wrong. Twenzetu kulia, Muda ndo siku yake. Kama unabisha utakuja kuniambia. Kwa hiyo tulikuwa kwenye press zote tulikuwa tunafuatilia za Ally Kamwe. Atangaze tu tujue ni nani. Kwa hiyo kweli tumebeti tumepata.
Na kwenye upande wa back vocal, bwana wewe ni mtaalamu kabisa kwenye haya mambo au ilitokea kwa sababu tuna mapenzi na Yanga?
Licha ya mapenzi na Yanga, namshukuru Mbogo. Unajua Mbogo nikutana naye katika hamasa. Tukajoin as a friend. Kwa kuanzia pale anajaribu kunisogeza. Nakumbuka mimi nilikuwa nimetulia nyumbani mida saa 10 akanipigia simu njoo home. Nikaenda mpaka kwao, tukaenda kufanya vitu. Ilikuwa si kazi rahisi kwa sababu nilikuwa naogopa. Mimi nilikuwa naimba imba tu najiimbia. Kwa jinsi ya kupanga zile sauti na nini, akaniambia pita napo. Kwa zile chorus nilikuwa narudi nazo. Vile vibwagizo na vichapo mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, utaalamu wake ulinifanya ile kazi nione rahisi.
Sawa sawa. Na ambapo mlitumia siku ngapi?
Sio siku, dakika 15.
Dakika 15 tu?
Au 15 tu ni.
Bwana we.
Sasa ni sehemu ya kazi yangu. Unajua kila mtu Ukifanya unachokipenda unafanikiwa, ila ukipenda unachokifanya unafanikiwa zaidi.
Na ulikifikiria labda kitakuja kutoka kwa namna hii ambayo watu wameipokea?
Afu kifuatilia zaidi kama ni mtu wa muziki sana, wa gospel unaimba muziki international. Unajua kabisa humu Mbogo kaimba au kaongea.
Kaongea.
Mimi mule nimeongea, ila zile tenzi ndo zimewafanya watu wahisi nimeimba.
Umeongea tu.
Mimi naweza kusema aliyeimba huyu aliitikia kwa sababu alikuwa anapangilia sauti nyingi. Imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Unaona mtaalamu huyu.
Huyo mimi sifa zote, wala sitaki kuwa mchoyo wa fadhila. Ni bwana Mbogo. Yaani yote Mbogo anasema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Ni Mbogo.
Kwa hiyo congratulations sana zimwendee yeye. Namshukuru kwa hapa aliponifikisha. Nyimbo imeenda, lakini kuna nyimbo nyingine ya Makolo very soon naidondosha.
Yaani kwamba mnawaimbia watani sasa hivi.
Wewe utaija kuisikia, sitaki kuiongelea, ila very soon nitaua humo.
Hiyo tuiweke exclusive hiyo.
Yaani yeye akiishia mwaka robo tujue kashaimbwa tayari.
Kashaimbwa. Ina maana mmeandaa tayari ya.
Yaani ngoja ni hapa hii Jumamosi ya juma ngapi? Hii mechi kashaimbiwa tayari huyu, tumemwekea surprise package yake.
Umenikumbusha kitu bwana. Nilizungumza na mwanasoka mmoja hivi, yeye akaniambia haioni Yanga ikienda ikimtoa Mamelodi na wala haioni Simba ikimtoa Ahly. Kiufupi hakuna timu yetu ya Tanzania itakwenda kuwakilisha katika michuano ya nusu finali.
Mimi nataka nikuulize wewe ndugu mwandishi.
Mimi tena.
Nataka nikuulize swali moja tu. Katika makundi ambako tulikopita huko, kati ya Mamelodi na Yanga nani alikuwa kundi gumu?
Yanga.
Yanga. Na akafuzu na mchezo mmoja mkononi, si ndio? Yule bingwa Algeria akafa 4, si ndio? Mimi nikwambie tu, nyimbo yote ukimwona Mbogo kaingia studio kaenda kuimbia nyimbo, basi ana uhakika. Jasho langu, nguvu zangu haziendagi bure, na kuwa na imani.
Haliendi bure. Bwana, kwa upande wako kauli ya mwanasoka huyu unaitafsiri vipi?
Kwanza ni wa nchi gani?
Wa hapa hapa Tanzania. Yeye anasema hataki unafiki, hataki kupeana moyo sana. Ukweli uko wazi kwamba hakuna timu ya Tanzania itakayofuzu katika hatua ya nusu finali.
Kwanza hizi mechi ni mechi mbili kubwa za kitaifa. Simba wenzetu wanaanza Ijumaa, sisi tunaenda kumalizia Jumamosi. Katika mpira chochote kinatokea. Sisi ni watu wa mwisho tulipewa nafasi ya kuvuka katika mechi ya Belouizdad. Hakuna mchambuzi wala mwandishi wa habari yoyote alikuwa pamoja na sisi zaidi ya sisi wenyewe kujiamini. Kwa hiyo hizo lugha zake za kukatisha watu tamaa, utakuja kumuuliza baada ya mechi ya Jumamosi, kwa sababu Simba wenzetu wanatangulia. Okay, all the best to them, wachange karata zao vizuri. Hakuna timu isiyofungwa. Achana hizi bla bla ambazo nadhani, lakini naamini wanaweza kuvuka hapo walipo. Hata sisi tuna uwezo mkubwa wa kuvuka. Kwa hiyo wasitukatishe tamaa. Wachambuzi wamekuwa watu wa kwanza sana kuturudisha nyuma, wanatudogosha sana, kitu ambacho hakiko sahihi. Hususan niongelee klabu yangu Dar es Salaam Young Africans, tuna uwezo mkubwa sana wa kuvuka. Haijalishi fedha walizonazo Mamelodi, haijalishi majina waliokuwa nao Mamelodi. Mimi ninaangalia quality players nilionao mimi ambao wanaweza kupishana na hao wachezaji wa Mamelodi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi watu wote wakaribie kwa Mkapa waone jitu linavyokufa.
Mimi nataka nikazie kwa huyo ndugu mwandishi aliongea hayo maswali.
Ni mwanasoka tu.
Unajua ni mwanasoka atapiga hata dada tatu. Unajua mwanasoka usimkalie tu kwa maneno yake. Kila mtu ana mdomo anaweza kaongea. Je, dada tatu anaweza kupiga? Sio mwanasoka. Hawa wachambuzi ambao wana trend sana kwa kuiponda Yanga, vipo vya kuchambua. Kuna kunde, kuna mchele, maharagwe, njugu mawe, hivyo vyote vinachambuliwa na wachambuzi hakuna. Wakachambua hivyo kwa sababu watu wachie Yanga yetu. Hivi chukulia kwamba wenzetu huko hizi ligi za kimataifa, ligi kubwa kubwa Ulaya, barani Ulaya, kuna kina Ryan Giggs, kuna Michael Owen, kuna kina Carragher, wale walikuwa wamecheza soka kwa kiwango kikubwa. Ndio utakuta kwenye table pale wanachambua, na wakichambua sio unafiki, wanachambua kweli. Maguire anazingua, anazingua. Umeona? Lakini huku kwetu ukija hata wachambuzi watano waliocheza soka hapa hakuna. Waliocheza soka tu Tanzania pala kulipwa. Unakuta kama yule nani yule shughuli yenu imeishia hapa. Tatizo mtu hata dada na tatu apigi anakuja anaichambua Yanga. Hiyo ni tatizo. Watu wachie Yanga yetu, wachambue kunde.
Lakini kwa namna ambavyo mnaitazama Yanga ilipotoka na mpaka sasa hivi ilipofikia, mnaiona wapi katika hii michuano?
Tukiacha ushabiki ambao labda kwa sababu najua mimi ni mshabiki wa Yanga, tukiangalia mpira tumepitia katika vipindi vigumu mno na nyinyi mashahidi tangu huko mwanzo. Tumekuja Yanga tunajitafuta mpaka sasa hivi tumejipata. Mimi siongelei unafiki. Mimi naiona Yanga finali. Kwa sababu finali yetu si ni hii hapa.
Finali.
Huu tunampiga kesho kutwa, sio chini ya goli 2.
Bwana wewe, goli mbili si chini ya goli mbili.
Si chini ya goli 2. Yaani yeye anakufa sio chini ya goli 2. Take my words. Alafu niulize baada ya Jumamosi. Jumatatu nitakuja hapa uniulize maswali hayo. Yanga naiona mbali sana kwa sababu ya mfumo ambao wamejiwekea na mpaka sasa hivi walipojitafuta mpaka hapa walipofikia, sisi tuna uwezo wa kuvuka hii hatua. Yaani Mamelodi anapigika bila kipingamizi chochote.
Nini kinawaaminisha zaidi?
Ubora wa timu. Kwa mfano mimi nyuma pale katika safu yangu ya ulinzi nina Baka, nina Jobu, nina Jeshi, nina Lomalisa, nina Diarra. Madam, hao ni quality players. Ni kwa sababu wewe umewazoea, unaweza kupanda hapa dada lako shilingi 700 ukafika Taifa ukamuona. Tofauti na kwenda kuangalia kina Shalulile sijui yuko South Africa. Ndio maana wanaogopesha sana. Ukija hapa juu nina Mudathiri mwenye siku yake, nina Aucho, nina Nzengeli, nina Azizi, nina Pacome. Hao watu wanatisha.
Yaani ni baraza la mawaziri, waziri wa maji, waziri wa nini?
Mawasiliano,
Waziri wa mawasiliano, waziri wa nini huyu, waziri wa ujenzi, fungo fungo na milango milango nini, waziri wa burudani.
wa burudani,
Yaani wale wanakuja kukutana na baraza la mawaziri.
baraza la mawaziri.
Kwa hiyo kinachokuja kuwakuta, mimi nafikiri kama kwa Bozani, nilikwambia atakufa 4, ukasema tutaona tutaona, tulivyoona ukututafuta. Alafu mkumbushe akututafuta.
Mimi sijawatafuta
Au kututafuta, na tulikwambia anakufa 4 ukajua mzaha. Cha kuambia tu wananchi waje kwa Mkapa, kwa sababu kuhusu futari pale ipo free. Futari inatengenezwa itakuwepo pale. Tajiri wetu hana noma. Wachambuzi wanapozidi kuleta maneno watamkasirisha tajiri wetu, na tajiri wetu akikasirika ataweka na daku,
Daku pale pale mpaka saa 6.
kwa sababu mechi mpaka saa 6 watu watakula daku pale. Kwa hiyo wapunguze maneno.
Bwana, kuna wachezaji hapo umewataja kama akina Yao Yao, Khalid Aucho, wachezaji ambao walikuwa na majeruhi. Tunafahamu tayari Aucho tumeshaanza kumuona na mazoezi, lakini pia afisa habari Ally Kamwe alisema kwamba Kibwana Shomari pia ameanza mazoezi Jumatatu ya jana. Lakini tukirudi kwa Yao Attohoula Kouassi, mchezaji ambaye wanayanga wamekuwa na mhofia, pengine itakuwaje endapo atakosekana katika mchezo huu?
Nisitoke sana na mazungumzo ya semaji kwa sababu yeye ndo anadili sana na wachezaji, anaona nao face to face. Ametuambia 50 kwa 50. Lakini niondoe shaka wa mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans wategemee kumuona Jeshi siku ya Jumamosi. Unajua kwa nini nalia sana na waandishi na wachambuzi? Wachambuzi wamekuwa watu sana wa kuturudisha nyuma. Wamekuwa ni watu wa kwanza wa kutudogosha, kuwaaminisha watu, kuwaogopesha watu kwamba sisi
Emrudia hapo, kutudogosha. Maana yake ni nini?
kutufanya tuwe wadogo, kuweka Mamelodi ni bonge la giant.
Bonge la dude fulani.
Ni dudu fulani ambayo aliwezeke. Na
Hii naomba iwafikie baraza la Kiswahili, kutudogosha.
kwa hiyo ndio maana na kila interview ninayofanya najaribu kuwaambia wajaribu basi kuongelea mazuri ya Yanga, kuwapa statistics za Yanga, wachezaji wa Yanga. Yaani Pacome amekuwa mchezaji bora wa mashindano mara ngapi, amekuwa mfungaji bora mara ngapi, quality ya Yanga iko vipi, kuwafanya basi wana Yanga wajisikie wanaweza wakapishana watu. Lakini wewe kila siku unakuwa unaturudisha nyuma. Wameenda mbali, wanaingilia hadi maamuzi au uamuzi wa bosi wetu kuhusu kuingia bure. Unajua hii kitu cha kuchekesha sana. Sisi Yanga tunalipiwa mara moja moja kuingia bure. Wao kila siku wanaingia bure. Niambie mchambuzi gani alipa lake anaingia, lakini usikii mshabiki yoyote sio wa Yanga au wa Simba akilalamika, lakini wao wamekuwa watu wa kwanza kulalamikia kwa nini Yanga wameingiza bure. Sisi lengo sio fedha. Lengo ni timu kuvuka hapa, tuweke historia yetu. Hatutaki kuishia mwaka robo kama wenzetu. Sisi mwisho wetu ni finali, na this time hatui washindi wa pili, tunaenda kulinyakua kabisa kombe lenyewe. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unaniangalia, mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans, njoo kifua mbele, tunaliua jitu siku ya Jumamosi tarehe 30 bila wasiwasi aina yoyote.
Cha msingi ni kuomba Mungu akupe pumzi na afya iliyo njema, njoo na miguu yako, utakula daku pale pale. Achana iftari ambayo mheshimiwa ameitoa, lakini amekasirika. Ameamua kutoa na daku.
Na daku pale pale.
Kwa hiyo baada ya game, baada ya mtu kufa sio chini ya goli 3, basi tunakula daku usiku ule ule.
Kwa hiyo mwananchi hapo aandae nauli tu.
Andae nauli tu.
Kama ni futari ataikuta, kama ni daku ehe, kama ni Pacome, Mudathiri
Ipo. Ataikuta. Atamkuta yumo mwenye siku yake. Yaani aje na simu, yani simu zitaita tu.
aje na simu.
Kila baada ya dakika 25 anatupigia simu. Kila baada ya dakika 25 anatupigia simu. Kwa hiyo hakikisha simu yako imejaa chaji. Hilo ndo jambo la kumuomba Mungu, uwe na afya njema, uwe na simu imejaa chaji. Njoo ushuhudie jitu linakufa kwa Mkapa.
Yaani kila baada ya dakika 25 tunawasha tochi uwanja mzima. Kila baada ya dakika 25 tochi uwanja mzima.
Kila baada ya dakika 25
Sasa ndugu mwandishi, katika dakika 90 za mpira zina dakika 25 ngapi mule?
kama tatu hivi.
3, sio 4. Na dakika za refa hazifiki 10 10 3.
Tatu. Fiki bwana.
Basi goli zitaanzia 3. Kwa sababu kila tunapowasha tochi tunahitaji goli.
Kwa
Washa tochi nataka bao.
bwana.
Kwa hiyo hiyo ni siku ya Mudathiri. Alafu kuna mtu mmoja alikuwa anaelezea kwamba eti kwa muda mlipishana na Boss Daddy kule mkafa mkapigwa 3. Na Mamelodi hao wataalamu sana, mkipishana nao tu itakuwa fezea pale kwa Mkapa. Nikamwambia Boss Daddy walitupiga 3, si ndio walokuja hapa wakafa wao 4. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kitu kimoja, tunakuja tunarudi. Ile jihadi aliyokuwa nayo bwana Muda ndio timu nzima. Kama ukifuatilia ile nyimbo yetu ya Muda, sisi ilikuwa special kwa Muda, kitu tukasema Muda achezi peke yake.
Nacheza na wenzake.
Hii siku inatakiwa hata Mzinze acheze kama Muda. Yani hii mechi ya kiroho mbaya. Tunataka watu majasusi, yani mguu unaweka mguu kweli. Kwa hiyo tukamwambia Mzinze pale akivuta soksi ujue ishaisha hiyo.
Kwani Mbogo unamuona mtani wako katika hatua ya nusu finali?
Hiyo kesho kutwa kwenye na hizo ataikimbia mechi. Simuoni hata kesho kutwa uwanjani. Kesho kutwa simuoni uwanjani kwa sababu yule alivyo yeye mwenyewe kashaanza kumhofia kwa sababu anajua mimi kila ninapokutanaga na huyu Mwarabu natolewa. Yaani kama kuku anapokutana na binadamu mwenye panga, anajua mimi nachinjwa tu.
Nachinjwa wakati wowote.
Kwa hiyo yule bwana kashajua nini kinachoenda kutokea. Isipokuwa sasa anaishi kwa kuwapa moyo mashabiki wake. Wajue jamaa lolote hapa naweza likutokea. Wanajidanganya. Hivi fikiria ile mechi ya Afrika nini ile Super League ile.
Super League.
Simba si walimfunga Lali. Alitumia dakika ngapi kuchomoa lile goli pale?
Kwa upande wako unamuona mtani akienda katika hatua ya nusu finali?
Nikifuata historia yake nafikiri shughuli yake itakuwa imeisha hapa, lakini mpira ni kama nimesema, mpira unachezwa hadharani, kila mtu anauona. Aliyechanga karata yake vizuri anapita. Kwa hiyo ana nafasi pia, kama akiweza kujitahidi anaweza kuvuka hapa alipo, lakini sio Simba ile ambayo nimeshaizoea kuiona miaka mitatu nyuma. Simba hii kidogo haipo imara. Lakini pia Simba ya ligi na Simba ya mashindano haya ni vitu tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo any surprise can happen over there. So let's wait and see.
Kama ikitokea uwanja ukawa na matope wanaweza kupata sare. Lakini kama uwanja ukiwa plain, fezea.
Fedheha.
Fezea.
Bwana, hawa mbele yako ndio wale walioimba wimbo ya Pacome na tuliona nyimbo imeitika na ikajibu watu wakaipokea. Mbele yako tena wamekuja na mzigo mpya unaitwa Simu Muda Day.
Muda day simu ziite.
Simu ziite. Mimi naomba mniachie voko kidogo kabla sijafunga kipindi changu. Kazi kwenu.
Bwana Mavoko. Simu ziite tukutane kwa Mkapa, tutaliua jitu mazishi hapa hapa. Ukiona Pacome ameanza mwanangu, Alidia uchoko ndani mwanangu, Gamondi akikuna kichwa mwanangu, Injinia kitabasamu mwanangu, Nganganga mgwa shingo mgwaro, Sauzi akijichanganya lupaso, Nganganga mgwa shingo mgwa tumbo, we muda akipiga simu lupaso, Zanzibar finest, huyu kwanza kiboko, sehemu ya kupiga kichwa yanaweka ugoko.
Imeisha hiyo. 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 Hii kwanza kiboko yanaweka ugoko,
Namwita Ruba anakaba mpaka kivuli, yeye anapofunga timu inakaa pazuri. Huyu bwana pweza dimba analimeza, we mtoto haya haya popote anacheza.
dimba nalimeza, popote anacheza.
Muda huyo, muda huyo, muda siri haya, dakika za jioni, Sauzi kajichokea, lazima atapiga simu tu, na sisi tutaipokea.
Ndo muda wake, ndo muda wake, ndo muda wake, ndo muda wake, we ndo muda wake, ndo muda wake,
Muda huyo, muda huyo.
we ndo muda wake.
Ehe, nini vi watu wa Yanga?
Watu wa Yanga nawajua.
Ukiona Musonda ameanza mwanangu, Nzengeli akichomekea mwanangu, Azizi akikunja bukta mwanangu, ALLY Kamwe akiruka ruka mwanangu, nganganga mgwa shingo mgwaru, Msauzi akijichanganya lupaso, nganganga mgwa shingo mgwa tumbo, we muda akipiga simu lupaso.
Imeisha hiyo, we imeisha hiyo, we imeisha hiyo, imeisha hiyo, Ngwaro imeisha hiyo, we imeisha hiyo, Ngongwatu imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Simu ziite tukutane kwa Mkapa, tutaliua jitu mazishi.
Tukutane kwa Mkapa, mazishi hapa hapa.
Ukiona Diarra ameanza mwanangu, GSM akitaka lake mwanangu, jeshi akimwaga jalo mwanangu, welo malisa akimwaga maji mwanangu, nganganga mgwashe.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo, mwaga maji, imeisha hiyo,
Ukiona Besa katabasamu mwanangu, Manara TV iko hewani mwanangu.
imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Asante sana Besa.
Mimi ni washukuru sana kwa muda wenu. Aisee, interview nimeipenda na mimi nitoe kauli hapa. Baada ya mechi. Mechi Jumaa ngapi? Jumamosi?
Jumamosi.
Ehe, mimi nitaomba mje kwenye kipindi siku ya Jumatatu kwenye uchambuzi wa magazeti.
Kwangu limeisha.
Limeisha.
Kwangu limeisha na hiyo imeisha hiyo.
Tumeona baba kakubali. Imeisha hiyo. Kwako?
Kwangu mimi bila shaka mapema sana mnanikuta mimi baada ya kuchambua magazeti kwenye meza nimejaa mimi.
Kweli eh?
Nitaanza kunichambua mimi.
Lakini matokeo yakiwa tofauti pia mje.
Yani hapa sisi kwao kama kwetu, kwetu kama kwao.
Kwetu kama kwao.
Na kwetu sisi ni kwetu sisi.
Ehe.
Kwa hiyo huyu anapigwa huku na anapigwa kwa. Unajua atmosphere kwa Mkapa wale hawajai kukutana nayo.
Ndio.
Tunaruhusiwa si kuomba?
Omba.
Basi bosi wako kama ananisikiliza, tukishinda sio chini ya goli 2, interview ya Jumatatu awepo.
Awepo kwenye magazeti.
Tunamtaka yeye kwenye magazeti awepo.
Basi kama hawa wamesema imeisha, mimi ni nani? Na mimi niseme imeisha.
Imeisha hiyo.